Yes, bwana nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli ni moja ya wasanii ambao kiukweli kila ambapo wanaamua kufanya kazi basi huamua kuja na miondoko tofauti tofauti, lakini pia vile vile ni moja ya wasanii ambao wanaweza wakafanya katika aina mbalimbali na zote akaweza kufanya vyema zaidi. Ngoma ya Yatapita ni moja ya ngoma ambazo kiukweli zimewagusa watu wengi, lakini pia vile vile naweza nikasema hii ni miondoko ile ya mwanzo ya awali kabisa ambayo nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli aliitumia kipindi ndo mwanzo kabisa anaanza. Ukiangalia hapo ni miondoko kama ya Nitarejea na vitu vingine kama hivyo. Sasa kiukweli naweza nikasema leo hii chupa la Yatapita linaachiwa, na moja ya vitu ambavyo nimejaribu kuweza kuvitazama kwa undani zaidi ni namna ambavyo creativity ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli ilivyo kubwa, na kiukweli naweza nikasema kwenye swala zima la video hajawahi kuniangusha hata siku moja. Labda kwa upande wako wewe unaweza ukazungumza na kuzungumzia jambo hili kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava kwenye issue ya video wewe huwa unamuweka au unampa asilimia ngapi kwenye 100? Mimi naweza nikasema nisiwe muongo, mimi nampa mpaka asilimia 90 kwa sababu ni moja ya wasanii ambao hutumia nguvu kubwa, lakini pia vile vile huweka mkwanja wa kutosha. Kuna baadhi ya video au na picha ambazo zimekuwa zikiendelea kuonekana na hiyo inaonekana ni behind the scene, na hivyo moja kwa moja naweza nikasema nguli wa muziki wa Bongo Flava video yake itakuwa ni hatari na ni moto kombola fire, kwa sababu anakuja kuleta kitu cha tofauti, na watu wengi zaidi walikuwa wakizungumza na kusema kwamba Simba, hembu fanya kitu ambacho mashabiki zako tutajivunia. Na anaweza nikasema mwanzoni kabisa mwa 2023 mwamba tayari amekwisha anza kuachia makombora, na anakwambia jamani, wasanii wenzangu, huu mwaka mtanisamehe tu kwa sababu ninazo project nyingi, lakini pia vile vile naweza kufanya mambo makubwa na mazito. Kwa hivyo jambo pekee la kufanya nyinyi ni kuweza kuwa wapole, lakini pia vile vile nitawaletea kila kitu ili muweze kuamini kwamba huu mwaka nimeamua kufanya kazi yangu ya muziki. Na mwaka uliopita nilifanya biashara sana, lakini pia vile vile masuala mazima ya mahusiano yangu, kutengeneza vitu ili mambo yaweze kukaa sawa. Hatimaye sasa nimejitafuta na nimejipata. Kwa hivyo mwaka huu ni mwaka wa kazi, nitashusha kila aina ya ngoma ili mashabiki zangu waamue wao kusikiliza mziki upi. Sasa jamani, mimi naweza nikasema nasubiri muda ufike aliyoweza kutuahidi kwamba ataachia chupa hilo ili nikuletee uchambuzi. Kwa hivyo naweza nikasema tu kwamba muda ukifika basi tutatazama wote hilo chupa na tutazungumza hapa wote kwa pamoja ili tuweze kujua ni wapi ambapo nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kuua kwa asilimia kubwa. Nini maoni yako? Usisite kuacha comment yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe kwa ambaye bado hujafanya hivyo. Baki nasi, asante sana.